Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu pia kwa mambo mengi ambayo ametutendea, lakini kwenye maombi haya ambayo yameanza siku ya Jumanne, sijakosa siku yoyote. Nimehudhuria siku zote hadi mkesha. Nimemuona Mungu katika ulimwengu wa roho kama walivyosema wenzangu. Kwanza hapo nyuma mfululizo kama miezi miwili nilikuwa naota ndoto, nimeota mara tatu hiyo hiyo. Nimepata gari, lakini gari hiyo ni yani watu wananiomba lift na wamejaa ndani ya gari. Lakini wamejaa mpaka sehemu ambayo hata siwezi kukanyaga mafuta wala siwezi kuendesha, wamejaa. Naambia basi sogeni hata huko ili niweze kuendesha. Basi nawasogeza hivi, kila nikianza kuendesha naendesha kidogo, lakini nasumbuka kuendesha. Ndoto hiyo ikapita, nikaa najiuliza ni nini? Mbona katika ulimwengu wa kawaida niko vizuri tu. Tena nikaota tena gari sasa likaongezeka ikawa kilikuu, sio ile ndogo. Ikaongezeka ikawa kilikuu, lakini wamejaa watu na wengine wananiomba nani niwape lift. Naambia sasa mnaona hii gari imejaa, sasa sijui hata utakaa wapi. Mwisho nikamwambia na wewe huku chini basi toka, ondoka nini hata ni. Yaani ndio hivyo na wakataza. Mara ya pili, mara ya tatu tena. Sasa sio ikawa kilikuu, ni kenta kubwa. Sasa hilo nikaliendesha naendesha, nimefika njiani nataka kukata kona, nikawa nashindwa. Watu wamejaa hivyo hivyo, nashindwa tena kukata kona. Lakini kuna mtu akaniambia mbele yangu, njoo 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 njoo, afu akaniambia kata kona kulia. Nikakata kona kulia. Ile nakata kona kulia, nimekanyaga mafuta naenda, nakuta watu wamejaa barabarani, ila wanafanya sherehe. Sasa nikasema hawa zinawagonga, nitapitaje tena na watu wamejaa ni wengi. Basi nikasema ngoja nikate kushoto. Nikata kushoto, hakuna njia. Kwa hiyo nikawaza nilipoamka, kumbe ningekatisha pale pale ningewagonga au wangepisha tu ningepita. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza haya kwa sababu baada ya hapo sasa nimeanza kuyaona katika ulimwengu wa mwili. Haleluya. Jana nimepigiwa simu na mtu ambaye yuko kwenye huduma tu kubwa, kanipigia simu kwamba ninahitajika tarehe 29 kwa ajili ya huduma yangu hii ya uimbaji ambayo Mungu amenipa. Ninahitajika kwenda kule hapa hapa Dodoma, lakini watakuwa na kongamano kubwa, ni wakuu, viongozi tu wakubwa watakuwepo hapa. Kwa hiyo mimi naenda pale kwenda kuongoza sifa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyenipigia hayupo hapa, yuko mbali. Lakini pia nikaambiwa hivi, unatakiwa ukarekodi nyimbo 7 sehemu. Wamenitajia nikafanya video, sio kurekodi. Video nyimbo 7. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo 7 wamenitajia na mtu, kwa hiyo natakiwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kurekodi. Nikawaambia kwamba na mimi kuna sehemu, kuna mtu ambaye nimeongea naye yuko Dar es Salaam anaitwa Mbangwa, kuna kiasi cha fedha ambacho nimeshalipa. Ni bado tu ninajiandaa na maandalizi yangu. Wakasema basi tunahamishia nguvu kwa huyo Mbangwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jana. Amina.